Hii ni part 2. Nimebonyeza sijui wapi, tunajua tena shosho. Tunaendelea. Kuna nchi ya Marekani. So ile nchi ya Marekani toka walifanya uchaguzi mwezi wa 12 2024, tulimpata rais ambaye ni Donald Trump, na asilimia kubwa wanapioneer wengi walikuwa wanasema kwamba bwana ya chini chini akan, ya chini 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 chini, lakini ya kunyapia nyapia. Waswahili wanasema hivyo. Wanasema kwamba Donald Trump na yeye ni sehemu ya core team. Yani viongozi ambao wanawajua wale wakubwa wakubwa duniani na wao wapo ndani ya muradi ama project yetu ya core team ya Pi. So tulikuwa tunaamini kabisa kwamba yani kwa kuwa Donald Trump amepita madarakani, hasa hivi mambo yetu yatenda yani kitonga kama kawaida. Kumbe mambo sio hivyo. Kuna jamaa mmoja alikuwa anasimamia mambo ya SEC pale, ndio ilibidi Donald Trump alivyoingia tu madarakani ta akamtoa yule jamaa. Sorry guys. Na alivyomtoa yule jamaa, sisi tukawa tunajua hii ni faraja kabisa. Yule jamaa alivyotoka madarakani, na hisi ni mwezi wa 3, sijui nini, tukawa tunategemea huenda quarter 1 ambayo walikuwa wametuahidi kwa core team, huenda mambo yakawa mazuri. Lakini tulikuwa ndani ya quarter 1 tarehe 20 mwezi wa pili wakafungua open network, lakini mambo yalikuwa sivyo tulikuwa tunatarajia, na ndo hapo viongozi wengi walivunjika moyo, na mimi nilivunjika moyo. Kusema ukweli, mpenzi wa Mungu, nilikuwa natarajia kwamba mwamba afungue open mainnet na sisi tuanze kudunda. Mimi sipo kwenye Pi kwa ajili ya kufanya kanisa, mimi nipo kwenye Pi kwa ajili ya kumiliki pesa na niishi furaha. That's why unaniona nachukua simu yangu, muda wangu kuhamasisha watu tufanye jambo. So walivyofungua tayari nini open network mwezi wa pili tarehe 20, watu wengi walikata tamaa, tukarudi nyuma, na hapo ndio giza ilianza, kwa kuwa hakuna mtu yeyote alikuwa anajua kitu gani kitatokea. Walivyofungua open network wakaja kuleta kitu ambacho tunaitwa exchange ambazo zilizofanya KYB. So iko kwenye exchange ndo mambo yakawa ya nivute tuvute nivute, tukawa tunavutana kabisa. So nikaona ni bora tu tukae kimya, kwa kuwa sasa hivi tumwachie nini core team aendelee. Tunafunga mambo ya core team, tunarudi upande wa Marekani sasa. So Rais Donald Trump alivyoingia madarakani sasa tukawa tunajua mambo yetu yataenda vizuri. Lakini kilichonishangaza mimi ni kwamba nimemwona Donald Trump anaingia madarakani lakini na njia nyingine tofauti. Donald Trump ameingia madarakani na kutengeneza kiki kama Diamond. Donald Trump ameingia madarakani na kutafuta sasa misifa. Mara anaanza ugomvi na Wachina kuwapandishia kodi, mara ugomvi na nini, mara anaenda kwa kufukuza wale watu ambao wanaishi pale Marekani bila kuwa na vibali, mara yani Donald Trump akawaka, akawaka, yani ni ukiamka asubuhi Donald Trump amesign hivi anafukuza wa Donald Trump amevunja sijui atake tena tupate vidonge vya ukimwi sijui ni, yani Donald Trump aliingia yani ni show show moto moto. Sasa amefika mahali kwa kuwa Donald Trump wanatafuta kiki, amefika mahali wakaanza kugombana sasa na mtu ambaye amemsaidia kwenye kampeni zake ili apate urais ambaye anaitwa Elon Musk, tajiri namba moja duniani. Wameanza kiki kurushia na vitu makelele. Yani imefika mahali mpaka Elon Musk anasema isingekuwa mimi wewe usingepata urais. Rais anasema ule ashachanganyikiwa sijui nini. Lakini juzi kati wamesharudia salama, wanaendelea vizuri. Lakini kwa nini hizi kiki zote? Marekani ukiona anafanya hizi kiki zote, kuna kitu anatengeneza chini chini na kimya kimya. Jamani, Marekani wana akili jamani. Alikuwa ashakujua Mchina ashakumovertake. Mchina ana pesa, Mchina ana teknolojia, Mchina yupo vizuri kiasi kwamba Marekani walikuwa wakifeli mahali wanaenda kukopa kwa Mchina. So kinachotokea ni kwamba Donald Trump ameona upuzi ni kwamba mimi kwangu nimeleta majambazi wote wa duniani, nimeleta wezi wote wa duniani. Kwa mfano serikali za Afrika, asilimia kubwa wale viongozi maraisi wanakuwa wanaiba hela wanapeleka kule Marekani kwenye mabenki zao. Donald Trump akaona kumbi ili ndio tatizo la mimi kuhangaika na kuteseka. So ninachokifanya ni mtu yoyote yule anaishi hapa bila kuwa na vibali arudi kwao. Tuweze kwanza Marekani ambayo ni mpya. Hasa kwa nini Donald Trump anataka kwanza Marekani mpya? Na wakati sisi tunajua system ya Marekani ni kunyonya nchi zozote zile, anaona kama pana gesi, pana mafuta, yeye ataenda pale analeta vurugu, analeta vita na nini, hasa mwisho safari anaweka wanajeshi wake pale wana control, yeye anaendelea kumiliki zile magesi, mafuta, manini, yani zinakuwa za kwake. Nao ndo walikuwa wanaishi hivi miaka na miaka, wanaishi kwa kunyonya, kwa kuleta vurugu.
Lakini safari hii Donald Trump amekataa ile mikataba kwamba bwana, mimi sitaki tena vita, mimi ni Donald Trump, nataka amani. Imenishtusha. Nikaona Donald Trump, nchi ya Kongo ambayo ina vita, ambayo ile vita inasapotiwa na watu wa Rwanda, wanaweka waasi pale, wanaiba, wanafanya vurugu. Rais wa nchi ya Kongo ameenda kuomba msaada kwa Donald Trump kwamba Donald Trump yeye amupe ulinzi, afu wananchi wake wa nchi ya Kongo waendelee kuishi kwa amani, lakini vyote vile watakuwa wanatoa pale, watakuwa wanagawanyana pasu kwa pasu. It means kwamba ni win-win. Kama mnatoa nini dhahabu ya milioni 100, Kongo inabaki na 50%, Marekani inachukua 50%. Sasa Donald Trump amekubali ile mkataba kwa kuleta amani, lakini hiyo sio tabia ya Marekani. Ilibidi Marekani akubali upande wa vita. Donald Trump amesema waziwazi, sitaki tena vita, sitaki tena kwa kunyonya damu za watu, tunataka amani. Kwa nini yeye anataka amani? Amekuja kujua kwamba kwenye cryptocurrency ndo kuna hela. Jamani, cryptocurrency ni magic, is a miracle, big miracle. Ndugu wangu, unaweza kalala leo maskini, kesho naamka, yani ni unabaki unashangaa hizi bilioni bilioni 20 30 kwako inakuwa kama ni 20,000. Jamani, cryptocurrency sijui niwaambie kwa lugha gani? Ni kitu kikubwa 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 mno. Cryptocurrency ina uwezo wa kubadilisha maisha, na yale maisha yako ya jana ya juzi inabaki kwa historia. So Donald Trump ameamua kabisa kutumia cryptocurrency kwenye nchi yake na kutangaza kabisa kwamba hii ndio itakuwa nchi, mji mkuu wa dunia nzima wa cryptocurrency. Ina maana watajenga nchi yao upya, wataweka kila kitu kwa system ya AI. Shosho, hapa nimeongea AI, nimekumbuka na dashboard yetu ya leo. Dashboard yetu ya leo imeongea hivi. Unaamka tu asubuhi unakutana na kinyota, afu kile kinyota kinaandika Gen AI. Gen AI. Maana yake ni nini? Ukisoma ile maandishi yako pale, wanasema kwamba muda walikuwa wanatengeneza hizi project za AI, hata profesa wetu ambaye ni Dr. Nicholas alishiriki asilimia kubwa kutengeneza hiyo project. Mimi nikasema Mungu wangu, haya tena mambo mengine. Nikaamua kuchukua lile neno Gen AI nikaliweka kwenye Google ili iweze kuniletea maneno yake kabisa. Nikaanza kusoma sasa, inaandika hivi: Gen AI inaweza kukutengenezea picha, inaweza kukutengenezea muziki, inaweza kukutengenezea video, inaweza kukutengenezea mambo mengi sana, na mwisho safari inaweza kukutengenezea source code ambayo sisi kwenye Pi tunategemea ile source code, na ile source code yetu sisi ni 314,159, ndio sisi tunaendelea kuisubiria. Ina maana mwamba alikuwa ashakujua kwamba ile safari yetu ilikuwa ya kusogeza kusogeza kusogeza. Kumbi wenzetu wanajua kwamba tarehe 14 mwezi wa 7 wataenda kufungua kompyuta kubwa ambayo ile ndio itakuwa kompyuta baba ambayo itakuwa na AI ndani, itakuwa ndio quantum AI. Yani ina maana binadamu wewe unaenda kupumzika, AI akili bandia inaenda kufanya kazi kwa niaba yako. Wenzetu wanasogeza wanasogeza wanasogeza, sisi tukawa tunakasirika, muda mwingine tunakata tamaa kwa kuwa tulikuwa tujaelewa. Ni sawasawa unafanya kazi na mtu ambaye kama ni Dr. Nicholas, mtu ambaye ana PhD ya sayansi na teknolojia, wewe ambaye umemalizia darasa la 7, wengine hatujaenda, tumeishia kwenye maisha ya ukonda. Kumwelewa yule jamaa ni ngumu, yaani ni ngumu sana. So wale wenzetu wanaona future, wanaona tunaenda wapi hasa. Kitu ambacho sisi tunachokiona sisi upande wetu ni kwamba sisi tunaona wanachelewesha, na wanavyochelewesha ina maana kila mmoja wetu anaanza kutupa account, kila mmoja wetu anaacha kumine, kila mmoja wetu anaenda kufanya mambo yake. Kila viongozi wote tumekata tamaa, tumejikuta tumekaa tu lelelelelelele, hatujui kitu gani kinaendelea. Ombi langu kubwa ni kwamba tuna viongozi wetu ambao ni wa GCV, na zamani yule alikuwa amesimamia country manager GCV ilikuwa ni George Solo, na mwenzetu kweli alikuwa anamshamsha kweli kwamba kweli yani mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. George Solo naye alifanya, alijitahidi kweli kadri ya uwezo wake. Hasa tukampa mwenzetu anaitwa Walidi Mohamed ambaye ni ndugu yetu yupo upande wa Zanzibari. Sasa upande wake yeye kunakuwa na kimya, tena kimya sana, na wakati kama muda kama huu ndo tulibidi tuone nguvu ya country manager GCV, tuone ma GCV wetu wa mikoani, tuone wale wanaamka.
So muda wa kulala tena sio huo. Country GCV, tunakuomba kabisa uamke na waanze na njia mpya. Kwa mfano mimi wazo langu ambayo mimi naliweka mezani, fungua group la pioneer wa Tanzania wote, tuwe na group letu moja ambapo kwenye ile group wale viongozi wote wapo mikoani wawe maadhimini kule, kwa kumaanisha kwamba hata tukipata mapioneer wapya, watu wapya wanataka kuingia kwenye Pi, wanajikuta wapo kwenye group ambayo inaongea kila kitu kwa undani zaidi. Tumejitenga kwa muda, kuna jikuta watu wa Kilimanjaro wako kivyao, Arusha wapo kivyao, au wapo kivyao. Ilikuwa ni much better kila watu wafanye barter trade. Lakini sasa hivi tunaenda kwenye ulimwengu ambao sasa hivi ni ukiwa na community una mtaji, ukiwa na community una maendeleo. Sasa hivi hakuna tena ulimwengu wa kuishi kivyako vyako, hiyo ulimwengu ushakufa. So mimi nakuomba bwana GCV Country Manager, tengeneza group ambayo itatuunganisha sisi wote, na ndani ya yale ma group wale ambao ni viongozi mikoani wawe ma admin mo ndani, kwa kumaanisha kwamba tutakuwa na umoja, tutakuwa na nguvu. Hata mmoja wetu akipata shida, mfano mwana pioneer wetu mmoja pale Arusha amevamiwa, amepigwa, amefanya nini, hasa kama hatuna group ya sisi wote kupata taarifa, kujua kitu gani kinaendelea, ina maana wenzetu wataendelea kuteseka. Na hofu kubwa watu walikuwa wanahisi sasa, mtu akikukuta na unafanya na Pi, unatembea na t-shirt ya Pi, atakunyang'anya simu, atakunyang'anya maneno 24. Ile ni uongo. Mimi naamini kabisa kama mtu atakuja kukunyang'anya maneno 24 ni mwana Pi ambaye anajua siri za Pi. Kuna watu tuko hapa Tanzania tuna watu milioni 65, tutoke tu milioni 68 kwa kuwa watu toke hata milioni 70, watu wameongezeka, watu wanazaliana kila siku. Sasa ndani ya watu milioni 70, watu ambapo idadi ya wanapioneer sisi tunaweza tukafika hata 10,000, 20,000. Wale wapo ai tunaweza kukuta hata ni watu 5,000 ndio watu ambao wapo ai. Sasa kwa nini tusiwe na group ambayo itaweza kutusaidia wote tuwe pamoja? Mmoja wetu akipata shida, tuna uwezo wa kwenda kumfikia na kumtatulia shida zake. Wakituona sisi tuna umoja, hata kuibiwa itakuwa ngumu. Ina maana tutakuwa na ulinzi wenyewe. Shida ya kwa mfano jinsi nilivyoona Bwana Abdalla Juma Abdalla, kweli jamaa alifanya kazi, mnyonge mnyongeni, shikamoo mzee, umefanya kazi kweli. Alivyopata shida yake, tuliona nini Bwana Ulidi kama Malidi, samahani kama nitatamka jina lako vibaya, unisamee. Lakini tulikuwa umetoka Zanzibar unachukua viongozi wengine, unaenda kwenye polisi, panaenda nini station za polisi, mnatoa maelezo, mnamtetea mwenzetu, mwenzetu akatoka. Baada ya hapo Abdalla akaja kusema asante na kusema yeye alifungwa issue zake binafsi, sio kwa ajili ya Pi. Tuwekeni mambo yote wazi, tutoe hofu ndani ya ndugu zetu. Unakuta Pi yenyewe haijatoka, ecosystem yenyewe hajabonyeza open mainnet, mtu anakuwa na uoga. Hasa ikitoka si unakufa. Ndio ikitoka lazima ununue gari nzuri, ununue nyumba nzuri. Ndio mimi nimeona watu wamevamiwa, walikuwa hawana Pi, kisa tu alinunua gari nzuri, alijenga nyumba nzuri, anavamiwa, anapigwa na wawa. So kwa nini sisi tunaogopa? Na wakati sisi ndio tutakuwa matajiri. So matajiri ni watu ambao wana akili, wanaweka akili zao chini, wanapanga mambo yao. Mimi nilikuwa naomba niasilishe hivi kwako nini bwana GCV, Country GCV, kwamba tunahitaji, tunakuomba utengeneze group ya wanapioneer wote Tanzania. Tuwe tuna sehemu yetu ya kutoa mawazo, kutoa moja mbili tatu. Mfano mimi nanunua gari kwenye Amazon. Nimekaa na ile gari mwaka mmoja, miaka miwili. Naona nataka niuze. Siwezi kuuzia mtu ambaye hayupo kwenye Pi. Mimi nitachukua ile gari napiga picha nairusha kwenye group letu. Ndani ya ile group napata mtu ambaye anatoka Songea, anatoka wapi, anatoka wapi, ananiambia bwana mimi nataka ninunue, mnakutana mnafanya biashara. Itakuwa ni sehemu tena ya kukutanisha watu na itafanya kina kantu kina mabalozi wote, ma GCV, ma ambassador GCV wote wawe na nguvu, wawe na uwezo wa kuongea mahali panasikika, panaonekana. Mfano juzi au siku mbili tatu iliyopita nimeona mzee Anta ambaye ni GCV wa Kilimanjaro akawa anatoa mawazo kwamba bwana, kuna link, ukibonyeza hii link itakupeleka moja kwa moja bungeni utoe mawazo yako. Ni njia nzuri, lakini can you imagine tungekuwa na group yetu ya pamoja, ile message ingefikia watu wangapi? Ingefikia watu wengi sana, na ingekuwa faraja kuona kwamba viongozi wetu wanafanya kazi. So kwa hiyo GCV, kila sehemu uliyoipewa sio kwamba ni sehemu unalipwa, ni sehemu ya kujitolea kutoka moyoni. So kama umejitolea, toa tu nguvu yako yote, ujitokeze, ufanye mambo ambayo yanaonekana. Asanteni sana, nilikuwa natamani nitoe wazo langu ni hili. Tunaenda upande wetu mwingine kwa kumaanisha kwamba sisi Kilimanjaro, Moshi, Na mimi nayeongea hapa ni Bwana John Kabongo. Mimi ndio katibu mkuu wa Kilimanjaro na ni mimi ndo naruhusiwa kutoa announcement yoyote ile. So tumekaa na viongozi wetu wote ambao mnawafahamu, tumefikiria kwamba itakuwa vizuri sana, itakuwa vizuri sana tarehe 28 mwezi wa 6 2025 tuwe na barter trade, na ile barter trade yetu itakuwa ni barter trade ya nguvu, ya nguvu sana. Kwa nini tufanye barter trade? Kuna watu wamefanya confirmation, yani kuna watu wamefanya verification ya email yake kupitia wallet yake, yani maana unaunganisha email yako na wallet yako. So umeifanya imepita, wengine wamefanya haijapita. Mnahitaji msaada, msaada ni pale. Kuna wenzetu hawajawahi kufanya barter trade, lakini Pi zao zimehamia, msaada ni pale. Tukiwa tunafanya barter trade, tunaunganishana wote, tunatoa maarifa kwa pamoja, tunaelekezana. Bwana, bonyeza hapa, QR code yako iko hapa, maneno 20 tunza hivi, fanya hivi. Kile mimi nachokijua Bwana Deo anajua, Lema anajua, Mzee Yusuf anajua, Anta anajua, Sister Lydia anajua. Tukikieka wote kwa pamoja, unakuta watu wanapata mwanga. Lengo ni kwamba ukiwa unatoa msaada, usiangalie mshahara. Wewe saidia tu, yule atakubariki ni Mwenyezi Mungu. So that's why unakuta viongozi wengi ambao wana tamaa, wana makauli mabaya, wana matabia mbaya mbovu, wakishapata madaraka wanaishia kwenye matatizo, kwa kuwa hawajui kwamba ukiwa unasaidia unajisafishia mwenyewe njia zako, hakuna mtu yeyote atakuletea mabaya kwenye njia yako. Tunatangaza kabisa kwamba tarehe 28 mwezi wa 6 tutakuwa na barter trade yetu, na sehemu ya barter trade yetu inafahamika ni pale ofisi ya Da Express, ile ofisi wanakata ma tickets za kwenda ya tickets za basi kubwa zinazoenda mikoani, ndo hapo tutakutana wote. Haijalishi uwe na Pi ngapi, haijalishi uwe na Pi 20, 10, 100, 150. Lengo ni kwamba uje uone wenzio jinsi wanavyofanya. Ile Pi leo unaweza kaidharau kama ni chache, baada ya miezi miwili mitatu itakuwa nyingi. Utakutana na gari sasa, una elimu, yule mtu utaenda kumpa simu yako atakuibia, anajua huyu hajui kitu chochote. Mfano mimi Bwana Deo na watu wengine akiwemo na Pi for Life akajamaa kangu sanake, tungekuwa wezi sana, tungechukua mawallet maneno 24 ya watu mengi mno, tungekuwa tena unakuta mtu anajilimbukizia mali. Hiyo ni tamaa ya kishetani. Usichukue maneno ya 24 ya mwenzio, kwa kuwa yeye ajue wewe uifanyie mambo yako, yatakutokea puani. Kuna watu wengine wanalaana, ina maana ukienda kumuibia ile laana inavuka daraja inakufuata na wewe. So acheneni na vile vitu. Kama utaamua kusaidia watu wasaidie. Kama mtu mwenyewe ataona huyu mtu ananipa msaada, msaada mkubwa sana, akiamua kukupa 2000, 1000, akupe, sema asante. Asipokupa tena fresh, kwa kuwa unatengeneza njia yako na familia yako na watoto wako. Tunaomba kabisa mikoa yote ya Tanzania tufanyeni barter trade, tumsupport Dr. Nicholas. Muda tunafanya barter trade, tunatangaza nchi yetu. Ipo siku sisi serikali yetu itakuja kutuona na sisi ni watu wa maana, kwa kuwa tumesimamia mahali ambapo wengi walikuwa hawajapaona, sisi tumepaona. So mimi natangaza kabisa mikoa yote tufanyeni barter trade. Kama unakataa kwenda kwenye barter trade, kama nini mlikuwa mshakuzoea ile shughuli za event nini, basi mtafute mtu ambaye unamjua, mfanye mbadilishane kitu, analeta miogo, analeta sukari, analeta hiki, mnapiga picha, tunaweka kwenye mitandao. Lengo ni kwamba tutangaze Tanzania yetu. So kwa hiyo, kwa yoyote yule ananisikiliza, uwe wewe ushawahi kufanya barter trade, unahitajika hapa Moshi. Tufanye barter trade, tuonane tena, tujue tunasaidiana wapi, umekwama wapi, tusaidiane vipi. Hakuna mtu yoyote ile amekamilika, sisi sote tuna mapungufu wetu, lakini tukiwa pamoja tunaweza tukakava. So kwa hiyo ukiwa na taarifa yoyote, ukitaka kujazia wazo unaruhusiwa, ukiamua kutoa kasoro unaruhusiwa, ukiamua kufanya chochote kile kwenye note voice yetu unaruhusiwa. Lakini kama unakuta hii note voice ina maana, basi ongeza maana zaidi, utakuwa unaonekana wewe ni mtu wa maana kuliko wewe ukikaa pale unatamani tu kutoa kasoro. Sasa ushakutoa kasoro ngapi na imekusaidia nini? Nothing. Tunatangaza kabisa kwamba tarehe 28 mikoa yetu yote ya Tanzania iweze kusimama kumuunga mkono Dr. Nicholas, kumuunga mkono nini mke wake, kuunga mkono GCV yetu, kwa kuwa asilimia kubwa ya hapa Tanzania hakuna watu wanapai. Wale watu wanapai ni watu wa China, wenzetu wa nchi nyingine nyingine. Sisi huku tumepata ni vitu vya chini vya chini sana. Unakuta hakuna hapa Tanzania kwamba kuna mtu anapai, anamiliki Pi 300,000, hakuna, au 50,000, 70,000. Sisi watu ambao wanapai nyingi kiasi kikubwa ni watu ambao wanapai 1,000.
2,000. Wale ni wengi wengi kidogo. Wale wanafuata chini sana ni watu ambao wana Pi 500, 300. Wale ni wengi. Wale ambao ni wengi zaidi ni watu ambao wana Pi 10, 20, 5, 6, 7 Pi. Yani hawana, yani hasa ikitokea ile GCV wewe unakataa kwenda kuisupport, haipiti. Basi utafanya kitu gani? Na utakuwa na Pi umeshapika miaka 6, miaka kibao, lakini hamna kitu. So ni jukumu letu wote tuamuke na tuchukue majukumu yetu mikononi mwetu kwamba na sisi tufanye jambo. So kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Nimefanya hili jambo kwa lengo nzuri, kutuunganisha tena, turudi pamoja, turudi na movement yetu yote. Jambo lolote lile ambalo ni nzuri alijawahi kutokea tic tac. Yani leo leo, kesho kesho nakuwa mambo yote mazuri huwa yana kona nyingi sana. Na ile kwenye kona nyingi sana wale wanakata tamaa huwa wanabaki. Inabaki historia kama watu walivyobaki kwenye Bitcoin. Leo Bitcoin ni milioni 280 na kitu. Ukiwa nazo 10 nani atakugusa hapa Bongo? Jamani, tuacheni kuchezea hivyo vitu vya cryptocurrency. Is a magic, it's a big miracle. Yaani ni kitu ambacho kikiingia kwenye maisha yako kinabadilisha maisha yako. Yaani ukianza kuangalia maisha yako ya juzi nini, yaani unakuwa ni mtu ambao unaenda showroom, unachagua gari unaitaka. Na yule mtu aongee kitu chochote, kila kitu ni ndio bosi. Unawachukua gari lako, wale watu wanakusingelezea vibali nini nini. Mwanangu, ukiwa na pesa ni hata harufu yako tu yenyewe inabadilika, muonekano wako na, yani pesa ni energy nyingine. So kama huna watu wa kukaa na wewe kuongoza, kushauriana, kama tuna team, tuna group la sisi wote wana Tanzania, ni uongo, tutakufa kama panya. So kwa hiyo nashukuru sana viongozi wote wote waliofanya mema kwenye hili mradi, tunatambua wote, akiwemo Shirima, Isaac Shirima, akiwemo Bwana Godi, Bwana Deo Edward, Mzee Anta, Lydia, watu wengi, akiwemo Abogasti, akiwemo Dr. Kibona, George Solo, Zinge, ni watu ambao tumechangia, tumechangia, tumechangia sana, lakini yule atatulipa ni Mwenyezi Mungu. So kwa hiyo tunaomba ukipata hii note voice, hamasisha upande wako, ambia watu tuweze kufanya jambo hiyo siku. Haina haja kwenda kutafuta ma event makubwa, tunaweza tukatengeneza taski sehemu, tunakutana, tunapiga piga mapicha. Lengo ni kwamba Tanzania yetu ionekane na tuendelee kubaki nafasi yetu ile ya kwanza ama ya pili Afrika nzima. So asanteni sana na washukuru sana, usiku mwema. Bye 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 bye, bye yo.